Usajili wa Yanga umefanyika vizuri na Yanga wakaanza kambi yao pale Avic Town na wakaelekea katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Augsburg. Nimekutana Manobo hapa kufanya tathmini fupi kwa ajili ya mchezo huo. Bwana Manobo, wewe kama mchambuzi utazama mchezo wa Yanga dhidi ya Augsburg, unadhani tu Yanga ambayo tunaitegemea itakuwa ni ya namna gani ukilinganisha na ule mchezo walioonyesha siku ile?
Kwanza naweza nikasema ni moja kati ya vitu bora sana kwa sababu kikosi kimekutana ndani ya siku chache, lakini wakaenda kucheza na timu kubwa ambayo inashiriki ligi kubwa na mwisho wa yote wakapoteza, lakini unaona kabisa upotezaji wao, kila mmoja alicheza kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo ni Yanga ambayo unaona imetengeneza muunganyiko mfupi ndani ya muda mfupi, lakini muunganyiko umekuwa mzuri zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo ninachokitegemea ni kwamba ni Yanga ambayo naweza nikasema imekamilika katika kila engo.
Okay.
Anatoka mtu anaingia mtu, anatoka mtu anaingia mtu. Kwa hiyo hapo nadhani ni mbinu binafsi tu za kocha katika kupangilia kikosi ndio kitu ambacho kinaweza kupelekea matokeo bora, lakini ni Yanga ambaye tutegemee kuona ikifanya vizuri zaidi hasa katika mashindano ya ndani pamoja na mashindano ya nje kulingana na aina ya wachezaji walionao, lakini pia ubora wa wachezaji waliopo pamoja na uzoefu ni kitu ambacho kinaweza kwenda kuwalinda wananchi na kufika mbali katika kile wanachokipambania.
Ukitazama kuingia kwa Duke Abuya katika kikosi cha Young Africans na utazama namna ambavyo alionyesha kiwango chake kipindi cha pili pale, nadhani atamtoa aliyekuwa kwenye ile namba yaweze kushika ile namba.
Unapomzungumzia Duke Abuya ni moja kati ya wachezaji bora tangu akiwa hajajiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini tunapokuja kwenye kikosi kikubwa kama Yanga, mimi nadhani kinachotumika pale ni busara ya kocha, kwa sababu yeye ndo ameshika mandate nani aanze na nani asianze. Na moja kati ya vitu vizuri vya kocha wa Dar es Salaam Young Africans ni kwamba huwa ana ule mfumo wa kufanya rotation.
Okay.
Leo atacheza huyu, kesho atacheza huyu, kwa sababu ukisema uende kwa kukalili namba, kuna wachezaji unaweza wasipate namba kabisa pale kikosi cha wananchi. Lakini unaona yote hayo anajaribu kufanya, lengo ni kutengeneza kikosi ambacho kinakuwa na company. Anaweza katoka huyu anaingia huyu, lakini yote anakuwa na ubora wa aina moja. Na ukisema ufanye hivyo, mimi nadhani ni kitu ambacho kitakuwa kinakujengea confidence katika kila aina ya mechi unaenda kukutana nao, haijalishi ni mechi ya ndani au mechi ya nje, unaweza ukawa bora katika kila engo na ukapata matokeo mazuri katika kila mechi.
Pengine kuondoka kwa Fredi pale katika eneo la beki, unadhani kwa ni sahihi kuondoka kwake?
Fred naweza nikasema it was clear kufanya vile maamuzi yaliyofanywa na wananchi ni maamuzi sahihi, kwa sababu muda ambao amekaa pale na ukijaribu kuangalia mechi ambazo amecheza full time, nadhani ni moja. Hizi zingine ni mechi ambazo amekuwa akitokea bench na muda ambao amekuwa akipata game time ni mchache sana. Kwa hiyo tunaona kabisa ni kwamba moja kati ya maamuzi ambayo ameyafanya wananchi ni kwamba aende akaangalia changamoto nyingine, pengine aendako anaweza akapata fursa ya kucheza zaidi na zaidi, kujitafutia uzoefu, pia kuongeza skills, lakini pia kuonesha kiwango ambacho alikuwa nacho tangu kipindi hajajiunga na timu ya wananchi.
Nyingine. Bwana, safi sana, nikushukuru sana.
Bana, shukrani pia.
Bwana, huyo ni Manobo, ameongea mengi sana kuhusiana na mechi ya Yanga dhidi ya Augsburg na msimu ambao unakuja utakuwa wa namna gani. Naitwa Andrew Baigezi Nemia na hii ni Bahigezi TV.